Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mtu mmoja aliyenusurika na ugonjwa wa Ebola ameanza kuugua tena kwa mara ya pili mashariki mwa Kongo. Idadi kadhaa ya watu hawajulikani walipo na wengine wamejeruhiwa baada ya volkano kulipuka katika kisiwa kidogo New Zealand. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Kuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kwa habari zenye uhakika zaidi. Na leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa kuhusu mtu mmoja aliyenusurika na ugonjwa wa Ebola ameanza kuugua tena kwa mara ya pili mashariki mwa Kongo. Maafisa wa afya wa Kongo wamesema jana, wakiongeza kuwa haiko bayana kama ugonjwa umerudia tena au ni maambukizo mapya yaliyojitokeza. Mlipuko wa Ebola mwezi Desemba huko DRC umeathiri zaidi ya watu 3,300 na kuua watu zaidi ya 2,200. Wataalamu wanasema kulikuwa na hisia kwamba wanusurika wa Ebola wanakuwa na kinga ya ugonjwa huo. Katika taarifa za kila siku kuhusu mlipuko huo, maafisa wa afya wa Kongo wameripoti kuwa watu walionusurika huko Mbalako katika jimbo la Kivu Kaskazini wameugua na virusi hivyo tena, lakini hawakutoa taarifa za kina. Wawakilishi wa shirika la afya duniani WHO na taasisi ya taifa ya kupambana na magonjwa Kongo wamesema vipimo vilifanywa ili kujua nini kilichotokea. Wakati huo huo, kampuni ya Johnson Johnson inayotengeneza chanjo mpya yenye lengo la kuzuia watu kupata maambukizo ya Ebola ilitangaza Jumapili imeshaanza kutoa chanjo 200,000 huko Rwanda ili kuzuia ugonjwa kusambaa kutokea DRC. Meneja wa mradi huo Jose Nobed akizungumza katika mpaka wa Rubavu amesema chanjo itaongeza nguvu ya kinga kwa wale wanaokatisha mpaka baina ya nchi hizo mbili. Na katika taarifa nyingine, gavana wa jimbo la Nairobi Mike Sonko huko Kenya amekanusha mashtaka ya ufisadi dhidi yake alipofikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi yake. Hata hivyo, wasiwasi mkubwa umeibuka katika uongozi wa jimbo la Nairobi ikizingatiwa kuwa gavana Nairobi hana naibu. Gavana huyu ni kipenzi cha watu wanaoishi katika mitaa ya mabanda kutokana na anavyohudumia watu maskini. Lakini licha ya onyo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu ufisadi, suala hili bado limesalia kuwa donda sugu nchini Kenya kwa miaka nyingi. Iwapo gavana huyo atazuiwa kuingia ofisini, basi huenda spika wa bunge la kaunti ya Nairobi akachukua usukani kwa siku 60, kwani gavana hana naibu. Masaibu ya gavana Sonko yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akipigilia msumari kuwa ni sharti wafisadi wote wabebe msalaba wao na bila kutegemea watu wengine.
Wakati ulikuwa unafanya mambo ya ufisadi, hukuwa na familia, hukuwa na jamii, hukuwa na kanisa, uliiba peke yako. Beba msalaba peke yako, usiingize mambo mengi. Kuna njia ambaye sisi na tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu is innocent until proven guilty, na kuna njia taratibu ambazo twafuata kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata haki yake ya kujitetea.
Haya, Rais Uhuru Kenyatta huyo akisisitiza kupigwa rushwa marufuku nchini Kenya. Na tuelekee huko Tanzania ambapo leo imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 58 ya uhuru, na Rais John Pombe Magufuli ameongoza sherehe za maadhimisho hayo jijini Mwanza kwa kuhimiza maendeleo ya taifa, huku viongozi wa vyama vya upinzani nchini humo wakitoa rai kwa Rais John Magufuli kusimamia ukuaji wa demokrasia na uwepo wa maridhiano ya kitaifa. Katika hotuba yake, Magufuli amewataka Watanzania kuongeza juhudi katika shughuli za maendeleo, huku serikali yake nayo ikiendelea kutekeleza mikakati yake ili kuleta maendeleo kwa wananchi, ikiwemo kusimamia rasilimali za taifa.
Kazi ya kujenga taifa sio lele mama, ni kazi ngumu ambayo inahitaji muda. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kizazi cha sasa kuhakikisha tunashughulikia changamoto zilizopo, tunayalinda mafanikio yaliyopatikana na pia tunaendeleza pale walipoishia waliotutangulia.
Tuvumiliane, Tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuna nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo ukaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Na namuomba pia ajue kuwa ana jukumu la kujenga demokrasia katika nchi yetu, hasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020.
Hakuna maendeleo yatakayopatikana kama hayashirikishi watu, maana maendeleo yanakuja kwa mambo watu wenyewe wameshiriki kikamilifu katika maendeleo yao, na ili washiriki katika maendeleo lazima wahakikishe wanashiriki katika kuwachagua wale ambao wanataka waendeleze maendeleo hayo.
Naam, kama sehemu ya maadhimisho ya kumbukumbu hiyo ya uhuru wa Tanzania bara, Rais ametoa msamaha kwa wafungwa zaidi ya 5,000, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya wafungwa kuwahi kupewa msamaha na rais tangu uhuru.
Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa leo Jumatatu amesema atachukua hatua kubwa kama itahitajika kusaidia kuzuia mashirika ya serikali kuanguka wakati serikali ilipoteua mshauri binafsi ili kusimamia shirika la reli la taifa. Mashirika ya serikali ambayo yana ukwasi mkubwa wa fedha ikiwa ni pamoja na shirika la ndege la Afrika ya Kusini SAA, shirika la umeme Eskom, shirika la ulinzi Denel na shirika la reli Prasa imekuwa ni tatizo kubwa kwa utawala wa Rais Ramaphosa ambaye anafanya juhudi za kutaka kuondoa miaka kadhaa ya kuzorota kwa mashirika hayo. Waziri wa usafirishaji Fikile Mbalula alisema leo kwamba ameamua kuliweka shirika la reli Prasa chini ya uangalizi maalum na kuongeza kwamba amevunja bodi ya shirika hilo. Moto umelipuka katika kiwanda ambacho moto mkubwa ulizuka siku moja kabla katika mji mkuu wa India. Haikuwa wazi mara moja kama watu waliojeruhiwa katika moto huo. Watu wapatao 43 waliojeruhiwa katika moto wa Jumapili, ikiwa ni moto mbaya zaidi mjini New Delhi katika zaidi ya miaka 20. Moto huo ulianza huko Sadar Bazar, ikiwa ni soko kubwa la mauzo ya jumla kwa bidhaa za nyumbani, ambapo nyaya za umeme zimefungwa kwenye barabara nyembamba za viwanda, maduka na nyumba. Msemaji wa serikali ya Iran alisema nchi yake iko tayari kubadilishana wafungwa na Marekani, akisisitiza kwamba hakutakuwa na majadiliano mengine kati ya Tehran na Washington. Maelezo ya msemaji huyo Ali Rabiei yalikuwa ya kwanza baada ya mabadilishano ya wafungwa mwishoni mwa juma, ambapo Iran ilimwachia huru msomi Mmarekani mwenye asili ya China kutoka chuo kikuu cha Princeton ambaye alikuwa akishikiliwa kwa miaka 3 kwa mashitaka ya ujasusi ambayo alikosolewa kwa kiasi kikubwa. Na chama tawala nchini Finland Social Democratic jana Jumapili kilimteua waziri wa usafirishaji mwenye umri wa miaka 34 kuwa waziri mkuu ajaye wa nchi hiyo. Wabunge wanatarajiwa kumpitisha Sanna Marin haraka ili kumwezesha kuwakilisha Finland katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya huko Brussels kuanzia Alhamisi. Antti Rinne alijiuzulu nafasi ya waziri mkuu Jumanne iliyopita baada ya moja ya chama katika muungano unaotawala nchini humo Center Party kuondoa uungaji mkono wake kwa kukosa imani naye. Marin atakuwa waziri mkuu kijana kuliko wote atakapochukua madaraka, akimpita waziri mkuu wa Ukraine Oleksiy Honcharuk mwenye umri wa miaka 35.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Naam, tukirejea hapa Marekani, miongoni mwa habari zinazotikisa ni kuhusu kamati ya sheria katika baraza la wawakilishi hapa Marekani leo inaendelea kusikiliza ushahidi kuhusu uchunguzi wa kutaka kumfungulia mashtaka na kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Vikao vya awali vilijikita zaidi katika madai ya matumizi mabaya ya madaraka kwa kuishinikiza Ukraine kumchunguza hasimu wake wa kisiasa Joe Biden. Harrison Kamau akiwa chumba chetu cha habari anatuarifu zaidi.
Kile kilichoanza hapo awali kama uchunguzi dhidi ya Trump wiki iliyopita kiliingia hatua nyingine baada ya spika wa bunge Nancy Pelosi kutangaza hatua inafuata ya kutaka kumshtaki rais kumwondoa madarakani.
Sadly.
Nikiwa na huzuni, imani na unyenyekevu pamoja na heshima kubwa kwa waanzilishi wa taifa hili, leo hii naomba mwenyekiti wetu aanze utaratibu wa kubainisha vipengele vya kumshitaki kumwondoa madarakani rais.
but with confidence and humility, with allegiance to our founders and a heart full of love for America, today I am asking our chairman to proceed with articles of impeachment.
Do you swear or affirm under penalty of perjury?
Hatua hii inafuatia kusikilizwa kwa matokeo ya uchunguzi mbele ya kamati ya sheria ya bunge.
Testimony you're about to give, true and correct to the best of your knowledge, information? And we have each taken an oath to protect the Constitution, and the facts before us are clear.
Sote tumekula kiapo cha kulinda katiba yetu na tuna ushahidi wa kutosha. Rais Trump hakudhamiria tu kufaidika kwenye uchaguzi kutokana na msaada wa mataifa ya nje, bali pia alikaribisha msaada wa taifa la nje kuingilia katika uchaguzi.
President Trump did not merely seek to benefit from foreign interference in our election. He directly and explicitly invited foreign interference in our election.
Hata hivyo, Trump amekemea madai hayo huku wa Republican wenzake wakisema kuwa yana ushawishi wa kisiasa.
The chairman talked a lot about the founders from the quotes, and again, this is why we have the hearing.
Mwenyekiti ametaja kuhusu waanzilishi wa taifa na ndio sababu kubwa ya kuwa na kikao hiki kinachoangazia kuingiliwa na mataifa ya nje. Hata hivyo, hakuangazia swala la waanzilishi kuwa na wasiwasi wa kumwondoa mtu madarakani kutokana na kuwa hawampendi.
Ikulu ya Marekani imeamuru maafisa wa ngazi ya mawaziri kukaidi amri kutoka kwa bunge ya kutoa ushahidi kuhusiana na mazungumzo ya simu kati ya Trump na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Wa Republican wanasema kuwa hatua hiyo huenda ikawa na mfano mbaya. Wakati kikao cha kamati hiyo kikiendelea hivi leo na kutathmini kuhusu ushahidi uliotolewa dhidi ya Trump, mwenyekiti wake Jerry Nadler anasema kuwa kuna uwezekano wa kupiga kura ya kuanza mikakati ya kumshtaki na kumwondoa madarakani kabla wiki kumalizika.
Naam, katika habari nyingine basi, idadi kadhaa ya watu hawajulikani walipo na wengine wamejeruhiwa baada ya volkano kulipuka katika kisiwa kidogo cha New Zealand kilichopo na watalii mara kwa mara. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jacinda Ardern amesema takriban watalii 100 walikuwepo ndani ya kisiwa au karibu na hapo wakati volkano ilipolipuka leo. Picha zilizochukuliwa na idara ya jiolojia na masuala ya sayansi za nyuklia zinaonyesha moshi mkubwa ukitoka kwenye volkano kutokana na mlipuko. Mapema taasisi hiyo ilieleza kiwango cha mlipuko kuwa ni cha kati uliorekodiwa na ikazusha hali ya tahadhari kufikia kiwango cha 4, ambapo namba 5 inaonyesha mlipuko ni mkubwa. Taarifa imesema mlipuko huo ni mkubwa kutokea kisiwani humo ambapo 70% ilikuwa chini ya bahari. Polisi wamewataka watu kuacha kwenda maeneo ya kaskazini mwa kisiwa hicho ambayo ni karibu na mlipuko. Na serikali ya mpito ya Sudan imetangaza kwamba inawapunguza wanajeshi wake nchini Yemen, kwani Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliwaambia waandishi wa habari jana Jumapili haamini kuna suluhisho la kijeshi katika mzozo wa Yemen. Kulingana na shirika la habari la Ufaransa AFP, picha za wanajeshi wa Sudan zilizokuwa zikisambazwa kwenye mtandao zilizusha kilio kutoka kwa wananchi kuwataka wanajeshi wao kuwarudisha nyumbani. Vile vile kulikuwepo na uvumi kwamba Sudan itaondoa wanajeshi wake baada ya Umoja wa Falme za Kiarabu, mojawapo wa washirika wakuu katika vita vya Yemen, kutangaza mwezi Juni kwamba imepunguza wanajeshi wake nchini humo na kuondoa waliokuwepo katika mji wa kusini wa Aden. Akiulizwa ikiwa amepata shinikizo kutoka Washington baada ya ziara yake ya siku 6 mjini Washington, alisema hawakujadili swala la kuondolewa wanajeshi, lakini anaamini ni lazima kupatikane suluhisho la kisiasa. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Idi Ligongo yuko chumba chetu cha habari akipekua pekua habari za michezo ili kuweza kutujuza basi nini ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali. Idi Ligongo, una nini leo? Kwa ufupi tu tudokeze.
Mary Mgawe, kama unakumbuka Ijumaa hapa hapa katika Duniani Leo tuligusia ule mkutano ambao ulifanyika wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC juu ya mustakabali wa matumizi ya kutumia dawa za kuchochea misuli, ambapo leo Jumatatu WADA, chombo ambacho kinasimamia swala hilo, kimekutana. Kwa hiyo ni habari kubwa kwelikweli duniani na ni habari mbaya vile vile kwa nchi ya Russia kwa sababu imepigwa marufuku, lakini undani wake tutaupata baadaye.
Haya basi, Idi, Waswahili wanakuambia usimalize uhondo, tutakutana na wewe katika eneo lile la michezo. Basi hii ni Duniani Leo, mtazamaji, usiondoke kando ya televisheni yako, lakini tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule kuna taarifa nyingi ambazo unaweza ukajipatia na kujijuza zaidi. Tarejea baada ya tangazo hili.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wanaharakati wa kutetea mazingira katika pande mbalimbali za dunia wamekuwa wakiandamana mwishoni mwa wiki kuwataka wanasiasa kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Katika baadhi ya nchi, wanaharakati wamekuwa wakifanya shughuli za kusafisha mazingira ili kuhamasisha watu juu ya usafi wa mazingira, wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa ukiwa unaendelea Madrid. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Kulingana na wachambuzi wa masuala ya mazingira na mashirika habari za kimataifa, mazungumzo yamekwama katika masuala ya kiufundi pale mataifa muhimu yanajaribu kuchelewesha juhudi za kuongeza ahadi zao za kupunguza uzalishaji wa gesi sumu maarufu kama greenhouse gases. Mawaziri wa nchi mbalimbali wanatarajiwa kuwasili mjini Madrid wiki hii kwa mazungumzo ya mwisho juu ya kuchukua hatua za kutekeleza mabadiliko na makubaliano ya Paris. Karibu watu nusu milioni walishiriki kwenye maandamano mjini Madrid jana kuunga mkono wito wa hatua za haraka kuchukuliwa. Lakini kufuatana na wachunguzi wa mazingira, wajumbe ndani ya mkutano huo unaofahamika kama Copa 25 hawajasikia ujumbe huo. Kundi la kutetea mabadiliko ya hali ya hewa Extinction Rebellion lilikuwa miongoni mwa waliohudhuria na kupanga maandamano ya jana mjini Madrid. Msemaji wa kundi hilo Saul Flores anasema miongoni mwa mambo muhimu ni kulinda bahari za dunia, chanzo kubwa cha gesi ya oxygen ambayo ni muhimu kwa uhai wa binadamu.
Fuente de biodiversidad que tenemos en el planeta Tierra y por lo tanto son nuestros sostenedores. Fuente de biodiversidad que tenemos en el planeta Tierra y por lo tanto son nuestros sostenedores.
Tunategemea bahari sana kupata hewa safi ya oksijen tunayovuta.
Los sostenedores de la vida en general. Dependemos de que los océanos tengan oxígeno.
Tunahitaji kupunguza kwa kiwango kikubwa sana gesi ya sumu za greenhouse, na hiyo ndiyo sababu Extinction Rebellion inadai, kwa sababu tunashuhudia athari mbaya kabisa kuwahi kutokea.
Dependemos, por supuesto, por lo tanto, de que esta reducción de emisiones de gases de efecto invernadero que demandamos en Extinction Rebellion sea drástica, porque ya estamos empezando a ver las peores consecuencias de esta acidificación.
Hapo mwaka 2015 pale mataifa yalipotia saini makubaliano ya Paris, mipango iliyokubaliwa hapo ilitarajiwa kuanza kutekelezwa mwanzoni mwa mwaka 2020. Hata hivyo, mataifa tajiri hayajachukua hatua muhimu kupunguza gesi zao kama vile viongozi wake waliahidi kufikia hapo mwaka 2020. Huko Brussels hapo jana, watu walishikana mkono na kuunda mstari mrefu wa binadamu kuzunguka mji mkuu huo wa Ubelgiji kuarifu wanasiasa kwamba hatua zinahitajika. Na hiyo hiyo jana, mwanafunzi mashuhuri, mwanaharakati wa kutetea mabadiliko ya hali ya hewa kutoka Sweden, Greta Thunberg, alihudhuria bila kutarajiwa mkutano mbadala wa mabadiliko ya hewa huko Madrid katika chuo kikuu cha Complutense. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Moscow inakanusha kuhusika na mauaji ya aliyekuwa kamanda wa zamani wa uasi wa Chechen yaliyofanyika Berlin mwezi Agosti. Serikali ya Russia wiki iliyopita imeshutumu vikali uamuzi wa Ujerumani wa kuwafukuza wanadiplomasia wawili wa Russia kuhusika na kesi hiyo. Ujerumani imeshutumu Russia kwa kushindwa kutoa msaada katika uchunguzi. Mwandishi wa VOA Zlatica Hoke anatuarifu na hapa Khadija Riami anasoma taarifa yake.
Waendesha mashtaka wa Ujerumani wiki iliyopita walikuwa wamekusanya ushahidi wa kutosha kwamba mauaji ya Zelimkhan Khangoshvili, raia wa Georgia wa kabila la Chechen, yalifanywa kwa niaba ya idara za serikali ya shirikisho la Russia. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani amesema uhalifu huo huenda ukawa na matokeo makubwa.
Und mit diesem Hintergrund.
Katika kesi ya uhalifu kama hii yenye umuhimu mkubwa, ninachoweza kufanya ni kumshukuru mwanasheria mkuu kwamba wameishughulikia vizuri. Hii inahusu uhalifu ambao ni mkubwa, ikiwa ni pamoja na swala la kisiasa. Serikali bado inafanya majadiliano kuangalia uwezekano wa kuona kutakuwa na matokeo gani.
Msemaji wa serikali ya Russia Dmitry Peskov amesema serikali yake haina habari kuhusu mauaji hayo. Khangoshvili, kamanda wa zamani wa Chechen mwenye umri wa miaka 40, alipigwa risasi kichwani kwa nyuma akiwa kwenye bustani moja mjini Berlin mwezi Agosti. Mshukiwa haraka alikamatwa, lakini ametoa habari chache sana kwa polisi. Kesi hiyo haraka ililinganishwa na jasusi wa zamani wa Russia Sergei Skripal na mtoto wake wa kike ambao walipewa sumu nchini Uingereza. Kina Skripal walinusurika, lakini raia wawili wa Uingereza waliipata sumu hiyo kwa bahati mbaya, lakini mmoja alifariki. Russia ilikanusha kuhusika na sumu hiyo.
Inafanana na kesi ya kina Skripal. Hii ni mantiki iliyopotoka, haina uhusiano wowote.
Shambulizi hili kwenye ardhi ya Uingereza lilipelekea kuingia dosari kwa uhusiano wa London na Moscow, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema haitatokea kwa Ujerumani.
My own hunch is that it's
Dhana yangu ni kwamba si jambo nzuri, litavuruga uhusiano wa Ujerumani na Russia kwa jinsi mambo yalivyotokea kati ya Uingereza na Russia.
Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel amesema anapanga kujadiliana kesi hii na Rais wa Russia Vladimir Putin katika mkutano wa leo mjini Paris.
Ich werde Ihnen berichten, ob und wie ich mich unterhalten.
Nitamwambia kama tumezungumza na tulichokizungumzia. Tumechukua hatua hii kama mnavyofahamu tangazo letu kwa sababu hatuoni Russia ikituunga mkono katika kupata ufafanuzi wa mauaji haya.
Viongozi wa Ujerumani, Ufaransa, Russia na Ukraine wanakutana hivi leo katika jaribio la kutafuta suluhisho la amani kwa mzozo wa mashariki mwa Ukraine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na miaka mitatu imepita tangu serikali ya Colombia ilipotia saini mkataba wa amani wa vikosi vya FARC. Baada ya miaka kadhaa ya mzozo wa Colombia, walidhani mkataba huu ungeibadilisha nchi kuwa yenye amani. Hata hivyo, utaratibu bado unaendelea na wimbi jipya la ghasia dhidi ya viongozi katika eneo moja pamoja na waandishi habari zimezuka katika maeneo tofauti ya nchi. Mkamiti Kibayasi anasimulia taarifa iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Selina Mendoza kutoka Bogota.
Mwandishi wa habari Eduardo Manzano anafanya kazi kama ripota huko Cali nchini Colombia, na hivi karibuni alilaani manyanyaso pamoja na vitisho vinavyofanywa na wafuasi wa magenge, wauzaji dawa za kulevya na waasi wa kundi la FARC ambao hawakuzingatia mkataba wa amani.
Ninavyoona vitisho ni vibaya mno kuliko vile ambavyo nilivipata siku za nyuma. Ninawapa umuhimu wote kama nilivyofanya hapo awali.
Manzano na waandishi wa habari wanne wengine walipokea vitisho vya vifo kwa sababu walikuwa wanachunguza biashara ya madawa huko kusini magharibi mwa Colombia. Wanahabari hao walipokea simu kadhaa siku hiyo hiyo ambapo viongozi wazawa walitishiwa na mkuu wa biashara ya madawa Mexico Sinaloa. Wakati mkataba wa amani ulipotiwa saini mwaka 2016, baadhi ya wanachama wa FARC hawakufurahia kuondolewa na baadhi yao waliachana na utaratibu na kushika upya silaha.
Sio wahusika kutoka nje, ni muundo wa kihalifu uliovunjika baada ya kuwajumuisha FARC.
Kwa Alejandro Barrios, mkurugenzi wa tume inayofuatilia uchaguzi nchini Colombia, anasema vitendo vya ghasia hivi vyote ni ushahidi wa mapambano ya madaraka nchini Colombia.
Ni kuhusu nani ni kiongozi wa kweli huko Colombia. Tunazungumzia kuhusu taasisi za kidemokrasia au magenge ya kihalifu yenye silaha, usafirishaji haramu wa madawa na uchumi mwingine haramu.
Eduardo Manzano ameondoka Colombia na hivi sasa anaishi katika mji wa Dallas kwenye jimbo la Texas hapa Marekani kwa sababu za usalama. Alieleza kwamba kazi aliyokuwa akifanya ilikuwa hatari kwa taasisi hizo za uhalifu na hakutaka kuiweka familia yake hatarini. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari inaripoti kwamba kati ya mwaka 1992 na mwaka 2019 waandishi wa habari 51 waliuawa wakati wakiwa wanafanya kazi zao. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na moja kwa moja karibu katika michezo, na habari kubwa ni kwamba bendera ya Russia haitaonekana wala wimbo wa taifa kusikika katika mashindano makubwa ya michezo ikiwemo Olimpiki ya mwakani kwa miaka 4 ijayo baada ya kupigwa marufuku na chombo kinachosimamia matumizi ya dawa za kuchochea misuli katika michezo WADA. Vilevile mwenyeji wa Russia wa mashindano ya dunia katika michezo upo mashakani pia baada ya kamati ya utendaji kuthibitisha kuiwekea Russia vikwazo kamili kwa kufanya udanganyifu wa taarifa za maabara. Wanamichezo wa Russia wataruhusiwa tu kushiriki mashindano mengine endapo WADA itaridhika kuwa hawakuhusika katika matumizi ya dawa. Bado haijafahamika kama namna uamuzi huo utaathiri timu ya Russia zinazoshiriki michuano ya kidunia kama vile michuano ya soka ya kombe la dunia. Lakini idara ya kupambana na matumizi ya dawa za kuchochea misuli katika michezo imesema kwamba Russia inaweza kukatia rufaa uamuzi huo.
Bondia mashuhuri nchini Thailand Wituchai Masuk leo hii amefanikiwa kuingia katika mchezo wa kuwania medali ya dhahabu katika uzito wa kati wa kilo za 69 katika mashindano ya kusini mashariki mwa Asia yanayofanyika nchini Ufilipino. Masuk alimpiga bondia kutoka Ufilipino Marjon Pinar baada ya majaji kutoa uamuzi wa pamoja kwamba ameshinda kwa kupata pointi nyingi zaidi ya mwenzake. Thailand pia imeshinda medali za dhahabu katika uzito wa chini kwa wanaume na wanawake. Lakini kwa upande wa tenis ni kwamba mashindano hayo ya kusini mashariki mwa Asia, Malaysia imechukua medali zote za dhahabu kwa wachezaji mmoja mmoja katika mashindano hayo ya kusini mashariki mwa Asia hii leo. Zii Jia Lee alimfunga Loh Kean Yew wa Singapore na kufanikiwa kutoa medali ya dhahabu. Malaysia ilijipatia medali yake ya tatu ya dhahabu wakati wachezaji wawili wawili kwa upande wa wanaume Aaron Chia na Soh Woi walipowafunga wachezaji kutoka Thailand na kuling'arisha taifa lao katika tenis. Katika soka ni kwamba baada ya kipigo cha mahasimu wao wa jiji la Manchester, kocha wa Manchester City Pep Guardiola anasema anatafakari sana kiwango cha timu yake hasa inapocheza na klabu kubwa na kwamba pengine hawapo katika hali ya kuzifunga timu kubwa barani Ulaya. Mpaka sasa City imeshapoteza michezo minne ya ligi na kuwa na hatihati ya kutetea ubingwa wake. Katika mchezo wa Jumamosi, City ilichapwa na Man United ambayo inasuasua katika ligi hiyo. Guardiola anasema inabidi wakubaliane na ukweli kwamba pengine hawako tayari kupambana na vilabu vikubwa barani Ulaya kama vile Man United, Barcelona, Real Madrid na Juventus. Amesema ni timu wanazopaswa kupambana nazo na ukweli ni kwamba pengine hawana uwezo wa kushindana na timu hizo kwa hivi sasa. Tukimalizia michezo ni kwamba kocha mkuu wa timu ya Borussia Dortmund Lucien Favre na kipa wake Roman Bürki wamezungumzia nafasi ya timu yao katika kufuzu hatua ya mtoano kabla ya mchezo wao wa kundi F dhidi ya Slavia Praha hapo kesho. Dortmund ina pointi 7 ikiwa na sawa na timu ya Inter Milan ya Italia, lakini haina magoli mengi kama mahasimu wao wa Inter. Ili kujiweka katika uhakika wa kusonga mbele, inabidi washinde mchezo wa kesho ama kutoka sare na timu hiyo ya Jamhuri ya Czech, huku wakitarajia kwamba Inter Milan watapoteza mchezo wao dhidi ya mabingwa wa Uhispania Barcelona katika mchezo ambao pia utafanyika kesho. Katika mchezo wa awali Borussia Dortmund ilifunga Slavia goli 2-0 na wanaelekea katika mchezo huo wakiwa tayari na matokeo mazuri ya ligi kwa kuifunga timu ya Dusseldorf kwa jumla ya goli 5-0. Wamefikisha pointi 26 na nafasi ya tatu katika ligi ya Ujerumani Bundesliga. Mimi naitwa Idi Ligongo, kwako Mary Mgawe.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo zinakamilisha Duniani Leo. Tuonane kesho mtazamaji katika matangazo mengine.
Eyalama,